Bajeti ya mwaka huu wa kifedha wa 2019 na mwaka 2020 ni takriban trilioni 3.02 ikilinganishwa na ile ya mwaka jana iliyokuwa trilioni 3.06. Waziri wa Fedha Henry Rotich akisoma kwenye bajeti iliyosomwa bungeni na Waziri wa Fedha Henry Rotich, sekta ya elimu na ile ya miundo msingi ndio iliyochukua mgao mkubwa wa bajeti. Mapema hii leo baraza la mawaziri lilipata kuidhinisha mapendekezo ya bajeti hiyo kuwasilishwa katika bunge ya kitaifa.
Bajeti ya mwaka 2019-2020 imefika trilioni 3 huku kukiwa na deni la zaidi ya shilingi bilioni 650. Serikali aidha inatarajiwa kutumia njia za mikopo ili kuafikia bajeti hiyo. Mchezo wa kamare umeongezwa ushuru kwa asilimia 10 huku bei ya umeme ikitarajiwa kushuka. Aidha, bajeti ya mwaka huu imepata pingamizi kutoka kwa tume za kutetea haki za kibinadamu kuelekea mahakamani kumzuia waziri wa fedha Henry Rotich kuwasilisha bajeti bungeni. Baadhi tu ya mgao wa fedha, ujenzi wa reli umepata shilingi bilioni 55.5. Wizara ya Afya imepata shilingi bilioni 47.8. Ujenzi wa nyumba umepata shilingi bilioni 10.5. Idara ya mahakama imetengewa shilingi bilioni 19.4. Maendeleo ya humu nchini yametengewa shilingi trilioni 2.8. Idara ya usalama imetengewa shilingi bilioni 326. Tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC imepata shilingi bilioni 2.9. Ajenda nne kuu zimetengewa kiasi cha fedha cha bilioni 450.9. Bunge la Kitaifa limepata shilingi bilioni 40.5. Serikali za kaunti zimepata mgao wa fedha wa shilingi bilioni 314. Nayo bima ya afya nchini NHIF imepata shilingi bilioni 4. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie Diro Chege.